Leo kuna somo zuri sana ambalo tutaanza kujifunza na naamini litawafungua ufahamu watu wengi sana, ili somo ambalo tunaenda kujifunza leo. Bwana Yesu asifiwe. Na title ya somo ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo linaitwa Lango la Siku ya Kuzaliwa. Lango la siku ya kuzaliwa. Kama ulikuwa unafahamu kwamba siku ya kuzaliwa ni siku ya kawaida, umekosea. Katika ulimwengu wa roho, siku ya kuzaliwa ni lango. Katika ulimwengu wa roho kuna malango mengi, na lango mojawapo katika ulimwengu wa roho ni lango la tarehe, lango la siku ya kuzaliwa. Tuna lango la uchumi, tuna lango la ndoa, tuna lango la mahusiano, tuna lango la ndoto. Lakini pia katikati hayo malango lipo lango mojawapo ambalo linaitwa lango la siku ya kuzaliwa. Na swali la kwanza ambalo tunatakiwa kujiuliza, kwa nini siku ya kuzaliwa tunaita lango? Tunaita lango kwa sababu siku yako ya kuzaliwa ndo siku ambayo inabeba hatima ya maisha yako. Na kama ni siku ambayo inabeba hatima yako, maana yake katika hilo lango kuna makundi mawili ya vitu ambavyo vinaweza vikapitishwa. Kitu cha kwanza, laana inaweza kupitishwa kwenye lango la tarehe, lango la siku ya kuzaliwa. Lakini kitu cha pili, baraka zinaweza kupitishwa kwenye tarehe yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo naamini kuna watu wanapenda sana kukata keki. Ukiwa unapenda kukata keki, lazima ufahamu kinachotokea katika ulimwengu wa roho kwenye siku yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo hapa katikati yetu tuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao maisha yenu yaliharibiwa siku ulivyokuwa unazaliwa. Na kundi la pili ni kundi ambalo maisha yako yalipokea baraka siku unayozaliwa. Sasa tutakapokuwa tunaendelea kujifunza, utaelewa katika haya makundi mawili upo kundi gani. Ndio maana ukifuatilia kwenye jamii nyingi za Kiafrika kuna mila na desturi ambazo huwa zinafanyika mtoto siku anazaliwa. Kuna wengine, kuna aina ya maji ambayo yanatumika kumwogeshea mtoto. Wanaweka madawa mitishamba alafu wanamuogesha yule mtoto huku anamtamkia maneno. Kuna wengine hiyo siku anaitwa mganga, anakuja nyumbani kwa ajili ya kufanya ibada ya nguvu za giza kwa ajili ya huyo mtoto. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, upande wa nguvu za giza wanajua wanachokifanya, na upande wa nuruni wanajua ile siku ya kuzaliwa nini ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho. Sasa nataka tuanze kujifunza taratibu, tuangalie namna ambavyo Mungu huwa anapitisha baraka kupitia siku ya kuzaliwa na namna nguvu za giza wanavyofifisha au kuzuia baraka za mtu kupitia ile siku ambayo mtu anazaliwa. Naomba ufungue Biblia yako hapo ulipo kutoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 17.
Kitabu cha Hesabu sura ya 24 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, namwona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Nayo itapigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia.
Neno la Mungu linasema, ninamuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo, fimbo ya enzi itaibuka katika Israeli, nayo itazivunjavunja pembe za Moabu, nayo itawavunjavunja wana wa ghasia. Huyu ambaye alikuwa anazungumza, nataka nikupe historia ili ujue ni nani alikuwa anazungumza haya maneno na alikuwa anazungumzia nini alipokuwa anazungumza haya maneno. Huyu ambaye alikuwa anazungumza haya maneno, kuna mtu mmoja anaitwa Balaamu, ambaye alikuwa ni mtu ambaye anatumika na nguvu za giza.
Na alichokuwa anakizungumza, alikuwa anatoa unabii juu ya kuzaliwa Mesia ambaye ndio Yesu Kristo. Lakini wanatheolojia wengine wanasema alikuwa anatoa unabii juu ya kuzaliwa Daudi mfalme. Anasema ninamuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu. Maana yake huyu mtu alikuwa anaangalia katika ulimwengu wa roho, na alivyokuwa anaangalia katika ulimwengu wa roho akamuona kuna mtoto ataenda kuzaliwa katika ukoo wa Yakobo. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvione. Kumbe katika ulimwengu wa roho watu wanaweza wakaona ujio wako hata kabla mimba haijatungwa. Kwa hiyo watu wanaweza wakaona kwenye tumbo la mama yako nini kitaenda kutokea miaka ijayo. Wanaweza kuona kwenye viuno vya baba yako nini ambacho kinaenda kutokea. Kwa hiyo kuna katika ulimwengu wa roho hakuna siri.
There's no secret in darkness, in the spiritual realm.
Kwa hiyo kuna watu hapa ninapozungumza tayari walishajua ulichokibeba na kwenye tumbo utalopita na kwenye viuno vilivyokubeba. Walikuwa tayari wanajua katika ulimwengu wa roho. Na anasema huyu mtoto atakayezaliwa katika ukoo wa Yakobo sio mtoto wa kawaida. Anasema nyota itatokea katika Yakobo. Na nyota ni lugha ya kiroho ambayo inamaanisha viashiria namna mtu atavyokuwa kwenye maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo hivi ninavyozungumza, kuna watu kabla mjazaliwa waliziona nyota za utumishi. Kila mtu aliyopo mahali hapa ana star yake ambayo Mungu amekuitia. Kuna watu mna nyota ya biashara. Kuna watu mna nyota ya uongozi. Na katika ulimwengu wa roho walijua kwenye hili tumbo la huyu mama kuna kiongozi mkubwa ataenda kuzaliwa. Ndio maana utajua ni kwa nini siku ambayo mlikuwa mnazaliwa kuna watu maisha yenu yaliharibiwa hapo hapo. Na ukisoma kipengele kinachofuata anasema fimbo ya enzi itaibuka katika Israeli. Sasa fimbo ya enzi katika lugha ya Kiingereza wametumia scepter. Wanamaanisha kiroho mfalme, maanake waliona the kingship star ambayo inatakiwa kutoka katika ukoo wa Yakobo. Ndio maana unaweza kuona ni mazingira yapi yanatengenezwa kwa ajili ya kuharibu ulichokibeba siku ambayo unazaliwa, kwa sababu wanakuwa wameshafahamu wewe ni nani katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna wengine mama yako baada ya kuconceive tu vita vikaanza kwenye familia, wakaachana na baba yako, uchumi ukakata, hawaelewi ni kwa nini. Katika ulimwengu wa roho ndani ya huyo mama kuna star, kuna nyota ambayo imeonekana ndani ya hilo tumbo. Kwa hiyo vita vinaanza toka yule mama ana conceive mtoto. Nitakutolea mfano mmoja. Kuna dada mmoja nilikutana naye, na nilipomuona tu huyo dada, Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, akaniambia huyu dada ana star kubwa sana ya uongozi, ana nyota ya uongozi.
I'll give you
Na nilivyokuwa nazidi kujiuliza zaidi, Roho Mtakatifu akanifunulia akasema, wewe muulize toka akiwa mdogo. Kuna spiritual husband ambaye alikuwa anakuja toka akiwa mdogo, ajui hata mahusiano ni nini, hiyo spiritual husband anakuja katika ulimwengu wa roho. Na nilivyomuuliza tu, yule dada akaanza kulia. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, hii siri ambayo nakueleza sijaimueleza mtu mwingine yoyote juu ya hiki ambacho napitia. Akasema, hii roho toka nimeanza kujitambua nikiwa mdogo inanijia kwa njia ya ndoto. Anasema ninaota hizi ndoto. Kwa hiyo katika uhalisia ulimwengu wa nyama, yeye alikuwa analijua tendo la ndoa hata kabla hajashiriki. Na kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa anazungumza na mimi kwamba hii nguvu ya giza ilikuwa inatafuta nyota aliyoibeba yule dada, ambayo ni nyota ya uongozi iliyoonekana toka siku anazaliwa. Sasa swali la kujiuliza, wewe ulivyokuwa tumboni mwa mama yako, ulivyokuwa viunoni mwa baba yako, aliyeona hiyo nyota ni nani? Aliyeiona hiyo nyota ni nani? Na alivyoiona alifanya nini juu ya nyota yako ambayo umeibeba?
Sasa kitu kingine ambacho kinashangaza, huyo dada akasema yani kila anachofanya kinaenda to the top, afu ghafla kinashuka. Kila anachofanya anainuka, alafu kinaanguka. Kinainuka, kinaanguka. Ndio maisha yake yote hivyo. Na anasema saizi nimekuwa mtu mzima, nimekuwa ni mtu wa kuombaomba. Kwa hiyo nataka nikufungue macho uanze kuona una nyota ambayo umeibeba. Na hiyo nyota ni Mungu amekudesign namna alivyokudesign toka ukiwa tumboni kwa mama yako. Na upande wa nguvu za giza, kundi la Balaamu waliweza kuona nyota ambayo ipo tumboni kwa mama yako. Na walivyoiona hiyo nyota wakahakikisha wanaizimisha hiyo nyota toka ukiwa mdogo. Kwa hiyo tukianza kuomba utagundua nyota nyingi za watu zimetiwa giza katika ile eneo. Na kuna vitu ambavyo vinabebwa na nyota. Kitu cha kwanza ambacho kinabebwa na nyota ni kibali. Kitu cha pili ambacho kinabebwa na nyota ni mafanikio. Kwa hiyo ukianza kuangalia katika ulimwengu wa roho, ukiona unakosa hivi vitu viwili, unakosa kibali, unakosa mafanikio, unatakiwa uanze kuiangalia nyota yako kwa jicho la kiroho. Kuna mtu mmoja akawa ananisimulia story yake, anasema yeye kila mtu huwa anamchukia tu, hajaipendwa na mtu yoyote. Na akaniambia hivyo baada ya Roho Mtakatifu kunifunulia, nikamwambia ninaona kuna spirit of rejection toka ukiwa mtoto. Na hii spirit ambayo naiona imeanzia toka kwa baba na mama, walikuwa wanabishana kama wanakukataa. Na kadri alivyokuwa anazidi kukua, ile spirit of rejection ikawa ina take over kwenye maisha yake. Sasa swali la kujiuliza, muulize jirani yako, wewe ulivyokuwa unazaliwa ni nini kiliachiliwa kwenye nyota yako? Usisubirie jibu, yeye mwenyewe atakuwa ameshaanza kujitathmini, ameanza kujua. Na hizi nguvu za giza, huyu Balaamu alipokuwa na prophesy, alikuwa anaeleza hadi details kwamba Yesu atakuja kuwa nani, atakuja kuwa mfalme. Maana yake aliona the kingship star ambayo mtu kaibeba. Kuna mfano mmoja napenda sana kuutumia. Kwa dada mmoja alikuwa na star ya biashara. Na alipokuwa na star ya biashara, Wachina wakachungulia wakaiona. Walivyoiona Wachina wakatengeneza scenario, wakaandaa dola zao, wakawa wanampa ofa tu. Aelewi hawa watu mbona wamenipenda, nimepata favor eh? Wanampa ofa tu. Leo hapa, kesho pale, nini na nini na nini. Baadaye akaja kushiriki tendo la ndoa na wale Wachina. Nilivyokuja kumwombea nikashangaa anaongea Kichina. Sasa sijawahi kutana na hii spirit ya namna hii. Anaongea Kichina, nikasema hey, leo mbona shughuli ipo leo, kazi leo. Akasema nyie hamjui Kiswahili? Wanaongea tu Kichina. Kiingereza hamjui? Wanasema yeye wenyewe wanaongea Kichina tu. Baadaye nikawapiga moto, wakasema tunaongea, tunaongea, wakaanza kuongea Kiswahili. Nikauliza hii nyota yake iko wapi? Wakasema nyota yake iko Guangzhou. Nyota imeenda Guangzhou. Huko Guangzhou inafanya nini? Wakasema tunafanya biashara na tunafanikiwa. Sasa hivi tuna viwanda vitatu. Unaweza ukaimagine starehe ya dakika 5 ikaondoka na kitu kikubwa ambacho kilimgharimu maisha yake. Sasa kitu ambacho unatakiwa uanze kujiuliza, nataka nikutengenezee scenario uanze kuangalia kama nyota yako iko salama. Tayari umeshaanza kukumbuka. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anakukumbusha, anakuremind, unakumbuka ile scenario. Alafu ni siri yako, anasema yaani hapa mtumishi amegonga pabaya hapa. Unakumbuka zile scenario. Kuna watu mmeangaliwa na watu wakaona nyota ulioibeba. Na wengine ninapozungumza wakaamua kuingia kwenye mahusiano na wewe, unashangaa wao wanafanikiwa alafu wewe unarudi chini. Aule sababu ni nini? Ukimwambia twende apeleke mahali hataki, anakuita tu girlfriend na boyfriend miaka 20. Na ukiamka asubuhi ukijiangalia kwenye kioo unaanza kulia, unasema mbona kama nazeeka hivyo? Alafu anakutia moyo katika Bwana, anakuambia bado kijana, wewe bado upo upo bwana, usijali. Alafu unajua wapendwa wakwambia ukweli, wanakwambia wewe bado kijana bwana, wala usijali, utapata tu mtu. Kwa hiyo nataka uanze kuangalia concept ya nyota. Ninavyofundisha kuhusu nyota uelewe nyota ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakina mama wengi ambao wanapitia changamoto ya uzao, ambao wengine tayari wana watoto, wengine hawana watoto, Ni kwa sababu ya nyota walizobeba hao watoto. Nguvu za giza wakiangalia kwenye tumbo wanaona kuna nabii anatakiwa kuja. Na wakimwangalia huyo nabii wanaona nabii ambaye atakuja kusumbua ulimwengu. Kwa hiyo wanaamua waanze kushughulika na hilo tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikutolee mfano mwepesi na ni mfano wa kibiblia. Yesu alivyokuwa anazaliwa, neno la Mungu linasema mamajusi waliiona ile nyota. Na sio tu waliiona wakati anazaliwa, waliiona kabla hajazaliwa, walianza kuiona nyota. Na neno la Mungu linazungumza, wanasema wakaanza kuifuatilia ile nyota. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho nyota inaonekana hata kama bado haijaja duniani, mtu hajawa physical being, inaanza kuonekana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wale mamajusi wakaanza kuifuatilia ile nyota, wakafika mpaka Yesu alipozaliwa. Hawahitaji Google direction, hawahitaji Google location. Wanaenda tu wanaiangalia nyota katika ulimwengu wa roho mpaka wanafika mtu alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, siku ulivyokuwa unazaliwa, kuna kundi ambalo lilikuwa linakufuatilia. Sijajua ni kundi la mamajusi au ni kundi la Herode ambalo lilikuwa linakufuatilia. Unaweza kushangaa siku unavyozaliwa kuna wachawi walikuja pale nyumbani kwenu wakaweka kikao. Kuna mtu mmoja nilikuwa naomba naye. Huyo mtu anashiriki vikao asivyovielewa. Anasema huwa anakuwa kwenye vikao. Na hivi vikao huwa nikiwepo hao watu nikiwaangalia naona waajabu, mara wamevaa kama kiganga, mara wamevaa kaniki na vilemba vyekundu. Anasema afu mimi ndo naonekana mkubwa wao. Nikamwambia funga macho. Mighty name of Jesus. Wakaibuka wasema mkuu wetu huyu. Mbona toka na siku anazaliwa tulishamuingiza huku, kumbe yeye ni mganga afu hajijui. Amevaa smart kachomekea, anaenda zake benki, kumbe ni mganga. Alafu naye mwenyewe hajui. Anasema kila nikilala niko kwenye vikao, alafu ananiambia tunakusikiliza wewe mkuu. Wakasema huyu siku anazaliwa tulifanya ibada tukamkabidhisha huku tukamuingiza huku. Toka kipindi hicho huyu tunafahamu ni mganga. Tunashangaa hata nyinyi mnaposema sijui eti kwamba huyu ni benki teller, toka lini? Ujiulize wewe ni nani? Kuna mmoja akaniambia mtumishi wa Mungu, huwa ninaota ninafundishwa kupaa. Nikamwambia unaota unafundishwa kupaa na nani? Akasema shangazi. Huwa mnapaeje? Akaanza kunielekeza. Mimi napenda maarifa. Kwamba wanatumia ungo, wakati mwingine ufagio, wakati mwingine akanieleza vifaa vya usafiri wanavyovitumia. Siwezi kutajia vyote. Akanieleza scenario yote. Nikauliza, huyu mlimpateje? Akasema siku alivyokuwa anazaliwa tulimuingiza huku. Kwa hiyo huyu mtu akaanza kupitia matatizo kwenye maisha yake. Akashangaa rafiki zake akati anasoma akilala inatokea sura yake, ameenda kwa loga. Yeye mwenyewe ajui, anakwambia mimi sijui sura yangu imefika saa ngapi. Leo katokea kwa huyu, kesho kwa huyu, kesho kwa huyu, wakajiorganize. Nusu ampe kichapo, alichoropoka akakimbia, akapita katikati yao. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho sura yake inatumika kwa sababu yuko initiated upande wa pili. Kwa hiyo unakuja hapa unanena kwa lugha, wanakuambia tu wewe ni mwenzetu, subiria ufike nyumbani. Raba baba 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 mpaka jasho linatoka, unajifuta kidogo, anasema wewe mwenzetu. Yaani hata ukifanya nini, hata ukifunga wewe ni mwenzetu. Ukifika nyumbani wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikuoneshe namna hizi nguvu za giza zinavyofanya kazi. Naomba unisomee kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Neno la Mungu linasema kuna joka. Kuna tofauti kati ya nyoka na joka. Hii inazungumzia joka. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa dragon. Likawa limesimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna spiriti ambazo zinajiposition kwenye malango ya tumbo la uzazi, inasubiria siku mtoto anapozaliwa wafanye uharibifu. Kwa hiyo lile joka lilijua katika tumbo la Mariamu kuna star Ya dunia inatakiwa kutoka, ambaye ni Yesu. Na walichokifanya wakajua hii mimba hatuwezi kuabort, hii mimba hatuwezi kusababisha miscarriage. Inachotakiwa twende tukajiposition siku anapozaliwa. Yaani kuna roho za nguvu za giza ambazo zinajiposition, zinasubiria siku ya kuzaliwa kwako. Mfano mzuri nimekuonyesha wa kibiblia. Lile joka lilisubiria tu kwa sababu liona siku za yule mwanamke kuzaa zimekaribia. Wakakaa, akajilocate kwenye malango ya tumbo la uzazi wakisubiria azaliwe, ili atakavyozaliwa aweze kummeza mtoto. Kwa hiyo kuna watu wengine hiyo spirit ya nguvu za giza ambayo unakemea haiondoki, iliingia siku ambayo unazaliwa, ilisubiria kwenye lango la tumbo la uzazi ikaingia. Na kama wazazi wasipokuwa wa kumcha Mungu, hawezi kujua namna ya kushughulika na hizo spirit. Neno la Mungu linasema kulikuwa kuna malaika akaja akamtwaa yule mtoto. Manake kulikuwa kuna walinzi wa pande mbili. Kulikuwa kuna mlinzi wa nguvu za giza ambaye ni joka, anasubiria mtoto azaliwe ameze. Alafu kulikuwa kuna mlinzi ambaye ni malaika upande wa nuruni, anasubiria mtoto azaliwe ili aweze kumnyakua au kumlinda na ile vita. Wewe siku unavyozaliwa, nani alikuwa anasubiria kwenye huo mlango? Unaweza kuta siku ulipokuwa unazaliwa wakaenda kuita mganga wafanye ibada. Wakafanya ibada, wakahakikisha wanakuingiza upande wa pili, upande wa nguvu za giza. Au wakahakikisha wanaweka giza katika ile nyota ambayo umeibeba. Kuna mtu mmoja siku aliyokuwa anazaliwa kulikuwa kuna spirit ya monkey inasubiria. Kuna spirit za ajabu, kuna spirit ya monkey, spirit ya nyani ilikuwa imekaa inasubiria. Alivyozaliwa tu ikaingia. Huyo mtu anapenda safari, huwa atulia yani. Leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa, kesho kutwa yuko hapa. Shida nini? Funga macho tuombe. Nyani analipuka. Mimi nyani, mimi nyani, uliingiaje? Siku anazaliwa. Nilisubiria kwenye ule mlango siku anazaliwa, nikaingia. Kuna mtu mmoja, kuna roho ya bibi ilimng'ang'ania, mzimu wa bibi. Akasema hii roho nisipopambana nayo itanitoa kapa. Naweza nikaondoka duniani nikiwa mtupu. Ilimng'ang'ania kweli kweli. Ile roho kuiuliza umeingiaje, akasema nimeingia siku alivyokuwa anazaliwa. Ndio maana kuna watu wengine mpo mahali hapa unajiuliza kila siku kwa nini vitu vyangu havizaliwi? Kumbe vikikaribia kuzaliwa kuna joka ambalo linakaa kwenye lango linasubiria kizaliwe ili wakimeze. Unashangaa ghafla kazi ilikuwa inakaribia kufanikiwa, ghafla inapotea. Unashangaa promotion ilikuwa inakaribia kuja, ghafla inapotea. Unashangaa uzao ulikuwa unakaribia, ghafla unapotea. Kumbe kuna joka ambalo limekaa kwenye malango ya tumbo la uzazi. Kuna stars ambazo naziona hapa katika ulimwengu wa roho. Lakini hizi stars nikiziangalia ninaona zimetiwa giza. Lakini kwa neno la Bwana leo kila stars lazima iachiwe. Kila stars lazima iangaze. Haijalishi kilifanyika nini wakati unazaliwa. Haijalishi ni roho gani ilisubiria wakati unazaliwa. Haijalishi ni ibada gani ilifanyika. Ila ninachojua nina neno la Bwana ya kwamba kila nyota iliyopo mahali hapa lazima shine today in the mighty name of Jesus. Wakasema subiria mimi kwa wakati wa maombi nitaconnect, ndio maombi yameanza tayari. Kuna watu nikiwaangalia mna nyota za uongozi na utakiwa kuwa mbali sana, lakini katika ulimwengu wa roho nyota yako ilikuwa imetiwa giza. Kuna watu nikiwaangalia ni wafanyabiashara wa kimataifa, lakini nyota yako ilikuwa imetiwa giza. Na ulimwengu wa roho, nguvu za giza wanafahamu huyu kwa sababu tayari ilishatabiriwa ya kwamba kuna mtu atazaliwa, mfanyabiashara mkubwa atazaliwa kwenye mkoa, mfanyabiashara mkubwa atazaliwa kwenye ukoo. Ilishakuwa prophesied, wanajua huyu hata kama hujijui ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Mungu ataenda kuzifungua hizo stars. Haijalishi ni mizimu, haijalishi ni uchawi, haijalishi ni uganga, chochote ambacho kimeshikilia nyota yako lazima kiachie. Unajua kuna watu wengine ameni yao kama hawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Ameni hapa bado sijasikia ya huku. Unaweza kushangaa nyota ikifunguliwa ndo unaoa unaolewa. Unaweza kuta naongea prophetically alafu nimenyoosha mkono huku. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kushangaa nyota ikifunguliwa mabilioni yanaanza kuingia kwenye account.
Unaweza kushangaa nyota ikifunguliwa visa zinagongwa za kwenda USA. Unaweza kushangaa nyota ikifunguliwa unaanza kukamata dola. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kundi lingine ambalo nyota zao wamehamishwa kwenye nafasi zinatumika na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Chote kiifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathan. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Ayubu. Ayubu baada ya kuanza kupigika kwenye eneo la uchumi, eneo la uzao, akaamua kuanza kuilaani siku ya kuzaliwa kwake. Na kitu ndo ambacho shetani alikuwa anakitafuta. Alikuwa anatafuta Ayubu atamke kwa kinywa chake laana juu yake mwenyewe. Yaani kifupi, kuna wengine situation unaopitia ni kwa sababu ya maneno ambayo umejitamkia wewe mwenyewe. Mengine umejiwazia moyoni mwako wewe mwenyewe. Swali la kujiuliza, unapopitia changamoto unajitamkia nini? Unapopitia matatizo unajitamkia nini juu yako? Kwa sababu huyu ni Ayubu ambaye akaamua kujilaani ye mwenyewe kwa kinywa chake. Nakupa tu assignment nyepesi. Huwa unajitamkia nini? Huwa unajiwazia nini? Kile unachokiwaza juu yako ndicho ambacho kinatokea katika maisha yako. Kile ambacho unatamka juu yako ndicho ambacho kina manifest kwenye maisha yako. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anafahamu katika ulimwengu wa roho siku ya kuzaliwa sio siku ya kawaida. Kwa hiyo ili apitishe laana ikabidi ailocate kwenye lango la siku ya kuzaliwa. Na hii ndo kanuni ambayo wachawi wengi wanaitumia katika ulimwengu wa roho. Una publicize tarehe yako ya kuzaliwa afu huwa uiombei. Unakaa umeka, watu wanasema ngoja. Ngoja mwache. Huko kwenye Instagram wanasema ngoja mwache tu. Mwache. Wachawi wakitaka kumloga mtu lazima watafute lango ambalo litapitisha hicho wanachotaka kupitisha. Na lango mojawapo ni siku ya kuzaliwa. Kwa hiyo kuna wengine hiki ambacho unapitia leo, kuna incantations zilifanyika, manuizo yalifanyika na wachawi siku ambayo unazaliwa. Wakakaa wakatengeneza wanachokijua wao, wakanuiza maneno, wakanuiza maneno, wakanuiza maneno kwenye siku yako ya kuzaliwa. Ndio maana kuna wengine kila inapofika birthday yako kuna matukio yanajirudia. Kama ulikuwa unajua mwaka mpya ni mwezi wa kwanza, umekosea. Mwaka mpya wako ni tarehe yako ya kuzaliwa. Do you fast and pray? Au unasubiria keki tu? Wengine kwa sababu wanakujua unapenda keki, unapenda chocolate cake, wanakukaangia humo humo. Wanaweka vya kuweka, wanakuambia pokea zawadi. Wewe unajua ni zawadi. Kumbe wamekukaanga. Kijichanganya tu kula wamekumaliza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Ayubu alikipitisha kwenye tarehe yake ya kuzaliwa ni laana, curse. Kwa hiyo kila alichokuwa anakitamka Kikaanza kumanifest katika maisha yake. Ndio maana baada ya maneno Ayubu hapati nafuu mpaka ukurasa wa nani? Mpaka sura ya 42. Naomba nisomee mstari wa pili.
Ayubu akajibu na kusema. Mstari wa 3. Na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba.
Umeona neno linasema ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Ukisoma Biblia zingine wanasema walipotangaza kwamba mtoto mume ametungishwa mimba. Maanake wanajua hadi jinsia, wanajua hadi usiku ambao anatakiwa kuconceive mamake Ayubu. Ukiona mtoto anazaliwa ana changamoto ya afya, maanake wanajua kuna kitu amekipitisha kwenye siku yake ya kuzaliwa. Ndio maana kuna wengine mlivyozaliwa wakachukua vitovu vyenu, wengine wakachukua nywele za utosini, wengine wakachukua kucha wakaenda kuzishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 4.
Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie.
Na kitu kingine ambacho kilifanyika ambacho Ayubu alikifanya kwenye siku yake ya kuzaliwa, alijifarakanisha na baraka za Mungu. Akasema Mungu asiangalie siku toka juu mbinguni. Na nguvu za giza ndicho ambacho wanakifanya. Wanahakikisha wanakufarakanisha na kila baraka ya Mungu kupitia siku yako ya kuzaliwa. Sasa mimi sijui wewe siku yako Mungu anaiangalia. Kama anaiangalia jinsi unavyoona basi mambo safi. Lakini kama haiendi namna ambavyo unajiona, kuna shida somewhere. Kuna mtu mmoja ananiambia ikifika tu birthday yake lazima gari liharibike. Yaani atatengeneza gari mwezi mzima mpaka hela ziishe zote. Ikipita tu fresh. Mwingine ikifika tarehe yake ya kuzaliwa anaota anakimbizwa. Alafu mbele kuna shimo kubwa, anaota karibia anatumbukia, anashtuka. Hey! Wapendwa, kuna wapendwa wanateseka. Na hiyo ndoto ikawa inajirudia kwenye tarehe yake ya kuzaliwa tu. Alikuwa hajui kinachoendelea kwenye tarehe yake ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza kufuatilia ikifika siku yako kuzaliwa, aina gani za ndoto ambazo unaziota. Kuna kitu nataka tukiona kingine ambacho Ayubu alikitamka kwenye siku yake ya kuzaliwa. Naomba unisomee mstari wa 8. Wa 8, wa 7, wa 7.
Mstari wa 7. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Anasema siku hiyo na iwe tasa. The spirit of barrenness iliachiliwa kwenye siku yake ya kuzaliwa. Kuna watu hapa mlipo vitu vyenu havizaliwi kwa sababu siku yako ya kuzaliwa waliachilia roho ya utasa. Kila unachofanya hakuna kinachozaliwa, haujui nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Juhudi kubwa lakini hakuna matokeo, kwa sababu the spirit of barrenness is operating in your life. Roho ya utasa ime take over. Kila unachofanya hakisogei, kila unachogusa hakisogei. Haujui ni nini kiliachiliwa. Nimekwambia Ayubu kupitia kinywa chake aliachilia roho ya utasa kwenye siku yake ya kuzaliwa. Kama Ayubu angekuwa ndo anasali hapa Arusha Rock, angekuwa anasema nani, hamna breakthrough kwa Mungu. Ili kanisa lote litakuwa na roho ya utasa, kumbe ni yeye mwenyewe. Huyu mtu angeichukia kanisa, angechukia kumtafuta Mungu, kwa sababu asipotegua the spirit of barrenness, bado atakuwa chini ya ile roho ina operate kupitia siku yake ya kuzaliwa. Naomba nisomee mstari wa 8.
Mstari wa 8. Na waulaani hao waulaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani.
Sasa hapa ndo kuna kitu ambacho kilinishangaza sana, naomba unisikilize kwa makini. Kama hujanisikiliza sehemu yote hapa, nisikilize kwa makini. Anasema na waulaani au waulaanio. Sasa ukisoma katika Biblia zingine wametumia neno walozi, wametumia neno wachawi. Kitu alichokuwa anakifanya Ayubu, alikuwa anakomandi nguvu ya giza ambayo itashirikiana kufanya kile ambacho anakitamka juu ya siku yake ya kuzaliwa. Kumbe kila ambacho unatamka katika maisha yako kuna backup ya nguvu za giza. Kama ni kibaya, wanaanza kukishughulikia kile ambacho umekitamka.
Nimewaruhusu waanze kuilaani hiyo siku isiwe na mafanikio. Sasa mimi sielewi kwa siku yako kuzaliwa ni kundi gani la nguvu za giza ambalo lilikuwa lina operate. Kwa Ayubu alivyotamka, wachawi waka take over kufanya kazi kile ambacho alikuwa anakitamka. Wewe ni mizimu, ni uganga au ushirikina. Mimi sielewi ni kipi, lakini leo Mungu atakifunua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana watu wanasikitika, usisikitike sana. Mungu leo atakifunua. Na neno la Mungu linasema hao walio tayari kumwamsha Lewiathan. Maana yake kuna nguvu za giza ambazo siku ya kuzaliwa kwako wanaziamsha roho za nguvu za giza ili ziingie katika hilo lango. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho kuna watu wanaweza wakasummon evil spirit ili zikuingie kwenye tarehe yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo kuna kundi ambalo siku hiyo unapozaliwa linashughulika na ku summon evil spirit zikuvae zikuingie. Wanaweza wakatamka tu, huyu maisha yake yote ninaiamrisha roho ya spiritual husband iingie ndani yake. Unashangaa ghafla inaingia. Ninaiamrisha roho ya spiritual wife iingie ndani yake maisha yake yote. Inaingia. Ndio kitu ambacho anazungumza Ayubu. Sasa wewe ulivyokuwa unazaliwa walimwamsha nani? Walimwamsha nani? Walimwamsha nani? Wengine unashangaa huyo Subiani hatoki, Makata hatoki, amekuwa kama pacha wako, kumbe siku yako ya kuzaliwa walimwamrisha. Walisema Makata muingie huyu, jini Makata. Jini Subiani muingie huyu, maisha yake yote utamtesa huyu. Naomba nisomee mstari wa 9.
Mstari wa 9. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi.
Nimekufundisha kuhusu nyota. Ayubu anajua kanuni ya nyota. Akasema hiyo nyota ya mapambazuko na iwe giza, isiangaze popote. Huyu mtu hataonekanika. Huyu mtu alichokibeba hakitaonekanika. Uwezo aliobeba hautaonekanika. Na hata saa hizi ninavyozungumza kuna watu mmebeba nyota kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Lakini nyota yako ikiangaliwa in the realm of the spirit imetiwa giza, haionekani. Na kila unachofanya unajitahidi kuinuka, lakini wapi? Nyota yako giza limetanda juu yake. Na ilitabiriwa kwamba kuna mtu tunamfahamu atazaliwa katika ukoo. Huyu mtu akizaliwa atakuja kuwa tajiri mkubwa sana. Na ndani yako ukijiangalia unaona kabisa ninatakiwa niwe tajiri. Lakini nothing is happening kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna giza ambalo limekaa juu ya hiyo nyota. Kuna watu Mungu akiwaangalia ni watumishi wakubwa mno. Sauti ulionayo inatakiwa kuletea kila kitu. Sauti unamwimbia Mungu inatakiwa kuletea kila kitu. Unaimba vizuri lakini nothing is happening to your life kwa sababu nyota imetiwa giza. Kuna watu wanatakiwa kuacha legacy kwenye hii nchi. Wanatakiwa kuingia kwenye top 10 ya matajiri wa nchi. Lakini there is no way unaweza ukaingia hapo kwa sababu nyota imetiwa giza. Na sijui kwa nini nasikia sana kwa habari ya uchumi. Nasikia ndani yangu kuna magiant wapo hapa ndani. Kuna magiant wa uchumi wapo hapa ndani. Kuna magiant wa uchumi wapo hapa ndani. Ni watu wakuu mno. Na ilitabiriwa isha kuwa prophesied miaka mingi iliyopita ya kwamba kuna mtu mmoja atatoka katika ukoo, na huyo mtu akitoka katika ukoo ndiye atainua ukoo, ndiye atainua hii familia, ndiye atayemuinua mama yake, ndiye atayemuinua baba yake. Ninaona hiyo prophecy kwenye ukoo wenu, japokuwa wewe hujijui ni nani, lakini this is what I'm seeing in the realm of the spirit. This is what I'm seeing in the realm of the spirit. Hayo maisha unaoishi sio ya kwako. Ninaona kuna level ambayo unatakiwa kuishi, ni maisha ya kiwango cha juu, lakini ninaona darkness has covered your star. But today the darkness It's about to leave you. The darkness is about to leave you. The darkness is about to leave you. The darkness is about to leave you. Ninaona nyota ya utumishi ndani ya mtu. Ninaona nyota ya unabii ndani ya mtu. Ninaona nyota ya unabii ndani ya mtu. Na ilishatabiriwa ya kwamba kuna nabii mwanamke atakayezaliwa kwenye ukoo. Kuna kiongozi mwanamke atakayezaliwa kwenye ukoo. Kuna mtume mwanamke atakayezaliwa kwenye ukoo. Lakini waliweka giza. Lakini naona nguvu ya nuru isiyo ya kawaida inataka kuangaza juu ya nyota ambazo zilikuwa zimefunikwa kwa muda mrefu. Neno la Mungu linasema hatuwashi taa ili kuiweka chini ya pishi, tunaiwasha taa ili tuiweke juu ya kiango, nayo yaangaza nyumba yote inawaka taa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa maana ya kiango. Sijui kama unaelewa maana ya kiango. Kiango maana yake ni kinara. Kuna sehemu ambapo unatakiwa kukaa. Mtu yoyote akiingia katika hiyo nyumba anakuona, anakuona kwenye kinara. Mtu yoyote akiingia Tanzania anakuona kwenye kinara. Mtu yoyote akiingia kwenye hiyo kazi anakuona kwenye kinara. There is where you're supposed to be. There is where you're supposed to be. Lakini walikuweka chini ya pishi, na naiona nguvu ya ajabu ambayo inaenda kufunua hayo mapishi, hayo mapishi, hizo pishi ambazo zimeweka nyota lazima zifunuliwe, na lazima nyota yako ikaangaze. Na nasikia ndani yangu ya kwamba wewe you be the first, wewe utakuwa wa kwanza. Nyota zingine walizima, lakini sio ya kwako. Nyota zingine walizima, lakini sio ya kwako. Ndio maana hili neno limekuja kwa ajili yako. Ninasikia kwa habari ya biashara, ninasikia kwa habari ya biashara za kimataifa. Ninaiona nyota inayotakiwa kuangaza kwa mataifa mbalimbali. Ninaiona nyota iliyoitwa kwa mataifa mbalimbali. It must shine. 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 Haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, lakini ninachosikia ndani yangu, wewe ni nyota ya hii dunia. Wewe ni nyota ya hii dunia. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Hautakiwi kuwepo hapo ulipo. Kuna watu leo Mungu anawahamisha, anaweka juu ya kinara, anaweka juu ya kinara, anaweka juu ya kinara, kwa sababu sio peke yako. Ukikaa wewe kwenye kinara, kuna wengine wanakuja nyuma yako. Kuna mtu unamwona anaenda kutengeneza daraja kwenye ukoo wao. Kuna mtu unamwona anaenda kutengeneza daraja kwenye ukoo wao. Kuna mtu mmoja naona anaenda kujenga nyumba ndoto yake kwenye ukoo wao. Kuna mtu mmoja naona anaenda kufanya biashara ndoto yake. Kuna mtu mmoja anaenda kuanzisha kampuni. Kuna mtu mmoja naona anaenda kufanyia transformation, anaingia kwenye mabilioni ya fedha, anatoka kwenye mamilioni anaingia kwenye mabilioni. Ninaziona akaunti za dola. Wewe ni nyota, hautakiwi kuishi maisha kiwango cha chini. You are a star, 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 you are a star. Kila kilichoshika lazima kikuachie, kwa sababu wewe ni nyota, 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 wewe ni nyota nchi, wewe ni nyota nchi. Kuna watu watatu ninaona wanaenda kupeperusha bendera hii Tanzania. Kuna watu watatu ninaona wanaenda kupeperusha bendera. I prophesy upon your life. Hautafanya vitu vidogo, utafanya vitu vitavyogusa nchi, utafanya vitu vitavyogusa nchi. Kuna watu naona majina yenu yanaenda kuingia kwenye headline, watu wanaenda kusoma kwenye magazeti, mnaenda kwa majina yenu kutajwa kwenye redio, kwenye taarifa za habari, kwa sababu wewe you are a star. Hayo ndio maisha yako, you are a star. Hayo ndio maisha yako, you are a star. You cannot be where you are. You are a star. Nasikia ndani yangu kuna watu wamebeba utajiri usio kawaida. Ninasikia potential ambazo sio za kawaida. Ninasikia potential, ninasikia potential, ninasikia potential, ninasikia potential, ninasikia potential za kimataifa. Ninasikia njoo, njoo, njoo. Kuna watu wanatakiwa kuanzisha njoo. Kuna watu wanatakiwa kuanzisha makampuni. I prophesy, whatever is holding you, whatever is holding you must leave you free today, must leave you free today, must leave you free today, must leave you free today. Ninaona Roho Mtakatifu anasechi, naona Roho Mtakatifu anasechi toka ulivyokuwa unazaliwa, toka ulivyokuwa tumboni. Kuna vitu vilikuwa vimekuzuia, kuna vifungo vilikuwa vimekuzuia, lakini naona kuna nguvu inapita, inasechi, Ina sechi, inapita ina sechi, inapita ina sechi, inapita ina sechi, inasema hii ni nyota yangu. Nasikia Mungu anasema hizi nyota zangu. Nasikia Mungu anasema hizi nyota zangu ni nyota hizi, hawezi kukandamiza. Nasikia Mungu anasema hizi nyota zangu, they are my stars, they are my stars. Hizi ni nyota zangu, lazima zinitumikie, lazima zinitumikie, lazima zinitumikie. Ninaona semitera 150, ninaona semitera 150. You are a star. Vitu vidogo sio sehemu yako, vitu vidogo sio sehemu yako. Nasikia South Africa, kuna mtu anapewa South Africa, inakuwa kwenye mikono yako. Kuna mtu anapewa China, inakuwa kwenye mikono yako, kwa sababu you are a star, kwa sababu you are a star, kwa sababu you are a star. Lazima uangaze, lazima uangaze, lazima uangaze, lazima uangaze. Nasikia tetemeko hapa, nasikia tetemeko hapa, nguvu za giza zinazokimbia. Nasikia tetemeko hapa, nasikia tetemeko hapa. Haya ya wale nyota, wale nyota wa nchi, wale nyota wa nchi, wale matajiri wa nchi, wale matajiri wa nchi. Haya nawaita, haya nawaita kwa majina yao, kwa majina yao, kwa majina yao, kuanzia A mpaka Z, kuanzia A mpaka Z. Ninaona wanawake wafanya biashara, ninaona wanawake wafanya biashara, ninaona wanawake wafanya biashara, ninaona band of dollars, naona band of dollars, wale wanaitwa kufanya biashara, ninaona wanaume wafanya biashara. Haya hizo nyota, haya hizo nyota, haya hizo nyota, haya hizo nyota. Ilitabiriwa, walijaribu kumaliza lakini wameshindwa. Walitengeneza magonjwa wakashindwa, walitengeneza mauti wakashindwa, walituma uchawi wakashindwa, walifanya uganga wakashindwa. Lakini nachosikia, your season is now. Huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako. Lazima uangaze, lazima uangaze, lazima uangaze, lazima uangaze, lazima uangaze. You must arise and shine, arise and shine, arise and shine, arise and shine, arise and shine. Naona magereza yanatikisika, yanatikisika, magereza, magereza yaliyoshikilia wakuu, wale wenye nyota, wale wenye nyota, wale wenye nyota. Ninaona watu wale nyota ya ndoa wanaotakiwa kuvuka wao na wengine wavuke. Hao ni nyota, hao ni nyota. Wale waliobeba watumishi, wale waliobeba watoto watumishi, wale waliobeba uzao wa kitumishi, wale waliobeba uzao wa kitumishi. Wewe ni nyota, wewe ni nyota. Wewe ukapo ulipo, nasikia sauti yangu inatoka kwa radi na umeme, inatoka kwa radi na umeme, kwa radi na umeme, kwa radi na umeme. Haya minyororo katika, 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 katika.